WemaSepetu amerejea tena na kipindi chake cha Cook with WemaSepetu baada ya kipindi hiki kukosekana kwa wiki kadhaa hivi. Na unafahamu hiki ni kipindi ambacho Wema huwa anakitumia kuwaalika mastaa mbalimbali ama wageni tofauti tofauti na wanapika kwa pamoja. And of course katika mapishi vile vile wanakuwa wanapiga story mbalimbali ambazo zinawahusu. Na kipindi hiki huwa kinaonekana kupitia application yake ya Wema App ambayo inapatikana kupitia Play Store. Lakini pia huwa anaweka kama kipande kifupi ama teaser hivi kwenye YouTube channel yake, au sio? So kama wewe ni miongoni mwa sisi ambao tunaitumia application hii, basi utakuwa umeona episode mpya ambayo ameiweka akiwa na rafiki yake wa zamani Muna Love. Unafahamu kuna kipindi walitofautiana, utofauti ambao ulikuwa ni mkubwa sana, ukapelekea Muna Love kushambuliwa mtandaoni akiambiwa kwamba ameiba nguo za ndani za Wema na nini. Ilikuwa ni issue kubwa sana ambayo ilimchafua kiukweli, au sio? So wamerejea tena, na hata mwanzoni mwa episode hii WemaSepetu anaanza kwa kuachana wale watu ambao pengine walikuwa wanaushangilia ama kusherehekea ugomvi wao kipindi kile, na ameongea kwamba ukiona watu wamegombana basi usiingilie ugomvi wao kwa sababu ipo siku watapatana. Na ndio hiki ambacho kimetokea kati ya WemaSepetu na Muna Love. Wao wamepatana na ndio maana wameweza kukaa pamoja wakapika na wamepiga story nyingi sana ambazo zinawahusu. Wamekumbushana enzi zile za urafiki wao, mambo ambayo walikuwa wanayapitia, vitu ambavyo walikuwa wanafanya, na mwisho wa siku imekuwa ni episode fulani hivi amazing. Lakini kwenye episode hii inaweza kusema kwamba WemaSepetu amekutana na Muna Love wa tofauti, sio Muna yule ambaye alikuwa rafiki yake kipindi kile, kwa sababu Muna ameokoka. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu vingi sana kavipunguza. Hata wakati natazama episode hii, the way ambavyo anazungumza, anaongea kinyenyekevu sana, kuonesha kwamba ni mtu ambaye ameokoka. Kwa hiyo sio wa kujiachia sana kama pengine ambavyo ilikuwa mwanzoni. Na of course ndo maisha ambayo anayapitia sasa hivi, ingawa kuna muda amekuwa akikosolewa mtandaoni kutokana na lifestyle yake, vitu ambavyo yeye mwenyewe ameonyesha kwamba huwa hajali kabisa. Sasa kikubwa ambacho sasa hivi kina trend mtandaoni ni kipande kifupi ambacho WemaSepetu alikiweka kwenye akaunti yake ya Instagram kutoka kwenye episode hii. Na kipande hiki by the way wanazungumza yeye na Muna Love masuala ya kwenda kufanya surgery ama upasuaji mdogo kuongeza baadhi ya vitu kwenye miili yao. Unafahamu kwa wenzetu nje huko tumeshuhudia mastaa wengi wakiongeza lips, wengine wanaongeza maziwa na maeneo mengine kwa ajili tu ya kutaka kuwa na mionekano ile ambayo wanaipenda. So ndo kitu ambacho Muna Love na WemaSepetu wameongea kwamba mambo yakikaa sawa basi watakwenda kufanya. Muna anasema yeye anataka kwenda kupunguza tumbo na Wema naye anasema anataka kwenda kuweka baadhi ya vitu, ingawa hajavitaja ni nini, lakini amesema tu anataka kuweka baadhi ya vitu kwenye mwili wake, so anataka kwenda kufanya surgery.
Nisiwe nini muongo. Mi waga sitaki kunini. Mi mwenyewe mwaka huu nimesema inshallah corona ikiisha najiendea zangu, naenda kujifanyia zangu surgery. Atakayesema na aseme. Jamani, mtakayosema na aseme.
Wewe unafanya mimi nilikuwa nataka ya tumbo.
Mimi nataka niende nikaweke vyombo, sielewi.
Nimempata yule yule dokta tu. Sasa vyombo hivyo nakwambia mimi
Sielewi KIM KARDASHIAN ukimwangalia anakuwa anakuja anakataa.
alafu nimekuja kugundua wale unavyoona vile kumbe wanaekaga zile
Wale wenyewe ni surgery. Baby, unene ni mbaya. Unene ni mbaya sana.
mimi si yani uone unavyoteseka.
Mimi mwenyewe kiukweli nisiwe nini muongo. Mi waga sitaki kunini. Mi mwenyewe mwaka huu nimesema inshallah corona ikiisha najiendea zangu, naenda kujifanyia zangu surgery. Atakayesema na aseme. Jamani, mtakayosema na aseme.
Wewe unafanya mimi nilikuwa nataka ya tumbo.
Mimi nataka niende nikaweke vyombo, sielewi.
Nimempata yule yule dokta tu. Sasa vyombo hivyo nakwambia mimi alafu nimekuja kugundua wale unavyoona vile kumbe wanaekaga zile.
Sielewi KIM KARDASHIAN ukimwangalia anakuwa anakuja anakataa. Wale wenyewe ni surgery.
Well, unawasikia hapo Wema na Muna Love wakizungumza mipango hiyo ya kwenda kufanya surgery. Na Wema anasema kwamba hajali watu watasema nini, ndo ameshaamua. Ukitazama kwenye episode nzima anasema kwamba ili mradi anatumia hela ya kwake, amsumbui wala kumuomba mtu, basi hatosikiliza kelele ya mtu yoyote yule ambaye pengine anamtukana ama kumsema vibaya, kuona kama amekosea kufanya maamuzi haya. Lakini unafahamu kwamba WemaSepetu kuna kipindi alikuwa ni mnene kidogo, na akaja hapa katikati amepitia process nyingi akapungua na nini, na akasema mwenyewe kuna siku atashare dawa ambayo ameitumia katika kupunguza ama kuondoa mwili wake. Na ukimwangalia WemaSepetu sasa hivi ana mwili mdogo, amekuwa amepungua, sio yule wa zamani sana ambaye tunafahamu alikuwa ni mnene kidogo. Watu wamekuja kumtukana, wanamshambulia kutokana na muonekano wake. Ni comments ambazo of course hata yeye mwenyewe kuna muda amekuwa akizijibu kwenye account yake ya Instagram. So sasa hivi anasema kwamba kaziba masikio, anataka kwenda kufanya kingine kikubwa zaidi cha kuongezea baadhi ya vitu kwenye mwili wake. Amemtaja KIM KARDASHIAN hapa.
ambaye yeye ameongeza baadhi ya vitu kwenye mwili wake kama makalio na vitu vingine, sio? And of course baada ya kuweka posti hiyo kumekuwa kuna comments nyingi sana. Wapo ambao wanamsupport hiki ambacho amekiongea na kuna wengine vile vile wanamponda ama wanamuona kama anakosea kutangaza kwamba anataka kwenda kuongeza baadhi ya vitu kwenye mwili wake. Huyu anaitwa Celeb Love WemaSepetu amesema, mimi nasema kila siku hii pua yangu lazima ipungue mwaka wowote ule. So ni kama anasupport. Huyu mwingine anaitwa Zombie ameandika, ukienda usahau kuambia warudishe hips mahala pake baby. Mwingine ameandika, na SURGERY ilivyo gharama sasa, Wema nikopesha 200,000 tu ya mtaji na wa vijora nitarudisha kabla ya corona haijaisha. Anyway, mwingine ameandika, dada Wema, Mwenyezi Mungu kakuumba wewe ni mrembo sana, tena uliwahi kushinda Miss Tanzania. Kwa nini unahangaika na hizi tabu zote kwenda kujiongeza baadhi ya vitu? Sidhani kama ni sahihi. Mwingine ameandika, ni kweli unachokisema, lakini umemtaja KIM KARDASHIAN hapo. Usifananishe maisha ya kina KIM KARDASHIAN na maisha yako. Wale wenzetu kidogo wana maisha mazuri tofauti na ya kwetu huku. Kwa hiyo sidhani kama utazimudu hizo SURGERY. Mwingine ameandika, Wema, mimi na ni shabiki yako na sijali chochote kile ambacho utakifanya. Nimekupenda wewe, masuala ya kuongeza ama kupunguza ni ya kwako mwenyewe. Mwingine ameandika, afadhali ukaweke tu manake hamna namna sasa, waja wataongea, lakini mwisho wa siku wewe ndio mwenye mwili wako. Huyu mwingine ameandika, ni bora hizo pesa unazoenda kufanyia SURGERY uadapt japo yatima uwalee, upate thawabu kwa Mwenyezi Mungu. Mwingine ameandika, kaeke vyombo madam, tumekumisi kweli kweli. Huyu mwingine ameandika, mimi naumia sana kama mwili ni wa kwangu, lakini naongea haya kwa uchungu. Kwa nini unausumbua mwili wako WemaSepetu? Mwili umepewa bure na Mwenyezi Mungu, amekuumba mrembo, shida ya nini kuhangaika na hayo yote? Mwingine ameandika, mbona vyombo ulikuwa navyo ukakimbia uskini? Please think big now, you passed that foolish age. At least hiyo pesa itumie kuadapt hata yatima upate jaza yako kwa Allah. Mwingine ameandika, na mimi mwakani lazima nifanye watu bubu. Huyu mwingine amesema, KIM KARDASHIAN we anakuja anakataa. Mwingine akaambia, mbona hivyo jamani, kila siku umeng'ang'ana kuhangaika na huo mwili, mwisho wa siku utapata mengine ambayo hayafai. Sidhani kama ni sahihi kwa haya maamuzi yako, think twice. Mwingine ameandika, kuna Mungu jamani, na hii dunia tunapita isituhadae. Huyu mwingine amemwandikia, mimi nataka SURGERY ya matege jamani, yananisumbua, Wema nisaidie. Anyway, so comments nyingi sana hapa na zingine tutaweza kusoma kutokana na the way ambavyo zimeandikwa ni mbaya kidogo, lakini wapo watu ambao wana support ama kuunga mkono hiki ambacho amekiongea, na kuna wengine ambao wanamponda ama kumpinga kwa hii kauli yake ya kusema kwamba anataka kwenda kufanya chochote kitu kwenye mwili wake kwa maana ya SURGERY. Naamini hata wewe vile vile una mtazamo wako kwa hiki ambacho umekisikia, unachukuliaje? Unaonaje? Niambie hapo kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.